Lakini niwapongeze sana sana bodi ya REA. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hayo ndiyo maneno mazuri ya kutia moyo aliyoanza nayo Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko alipokuwa akiipongeza Bodi ya Wakala wa Umeme Vijijini REA kwa uchapakazi wao uliotukuka kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na kutoa huduma bora kwa wananchi. Pongezi hizo zilitolewa hivi karibuni katika hafla ya uzinduzi wa jengo jipya la REA la ghorofa 5 eneo la Medeli jijini Dodoma.
Nilimwambia mwenyekiti wa bodi ya REA, na wakati nimekutana nao wakati nazindua bodi hii, nikawaambia ninyi ni wa vijijini, nendeni vijijini. Ni bora ulaumiwe kuwa mwenyekiti mtendaji kuliko kuwa na taasisi ambayo baada ya muda itampa kila aina sababu ya yule anayeiunda kuivunja. Nendeni vijijini mkazindue miradi. Lazima tufike mahali hili jambo liwe la kwetu wote, lisiwe la waziri. Nafurahi kwamba bodi ya REA kila wakati ukiwaona wako vijijini wanakagua miradi na wakandarasi wanahimizwa kumaliza miradi yao kwa wakati. Kwa hili mnastahili pongezi sana mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi yako, na kuwaweka pamoja bodi yako. Mimi ninazijua ziko bodi ambazo ukiwa umekaa unashangaa ka message kameingia. Mjumbe wa bodi mmoja anamlaumu mwenyekiti na wajumbe wengine. Hii bodi sijawahi kusikia kabisa. Wako kitu kimoja wakati wote wanafanya kazi kwa pamoja. Na mwenyekiti, endeleeni hivyo. Watanzania wanataka huduma bora. Vyeo vyetu, mamlaka tulizonazo zina maana tu kama Watanzania wanapata huduma bora.
Aliyowaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.